Hivyo basi chukua Biblia yako, kitabu yako, kalamu yako, na Yesu atatenda kwa ajili yako siku ya leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kuharibu wakati, neno la siku ya leo ni kuhusu kiu cha kumtafuta Mungu. Ushuhuda ambao umeona hapa ni ushuhuda ambao uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuwa akitenda kwa ajili ya watu wake jinsi wanavyojitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado ule ushuhuda tumefanya kukata, maana kuna wale bado hawajashuhudia. Tukianza na Benson pale na mke wake, tukisonga mbele, na ninajua Yesu atatenda na atajitukuza kwa kila moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi leo nanenea kuhusu kiu cha kumtafuta Bwana, kiu cha kumtafuta Mungu. Basi Daudi ilifika wakati hata akiwa amebarikiwa, akiwa ameinuliwa, akiwa Mungu ametenda mambo makubwa kwake, bado akawa na kiu cha kumtafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na unaweza pata mtu hana kitu, kile uko nacho ni kidogo, ama haujafika mahali kwa kuinuliwa, lakini hauna kiu cha kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo wakati unapojitolea na kuwa na kiu cha kumtafuta Mungu, kwa hakika kuna mambo Mungu huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akaniambia anatafuta watu wale wako na kiu cha kumtafuta, ambapo wale wanamtafuta Mungu katika nyumba ama walio na kiu cha kumtafuta Mungu ni wachache. Yesu aliniambia ni wachache walio na kiu cha kumtafuta Bwana, ili azidi kutenda na kufungua njia na kutenda mambo makubwa kwa ajili ya kila moja. Sema amen. Umesikia kulikuwa na kikundi cha Kingdom Seekers ambacho hata leo kiko, na wakati ule walikuwa na kiu cha kumtafuta Mungu kweli. Maana ilikuwa inafika wakati wanaomba ruhusa kazini, wa make sure wako katika yale maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasemaje katika kitabu cha Zaburi 63 mstari wa kwanza? Zaburi 63 mstari wa kwanza. Psalms chapter 63 verse 1. He Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu. Daudi alisema ya kwamba atamtafuta Mungu mapema. Oh God, you are my God, early I will seek you. Neno la Mungu inamaanisha aje mahali pale? Daudi aliamua kumtafuta Mungu na kwa mapema. Kuna watu husema ya kwamba wao hawana haja kumtafuta Mungu, watamtafuta baada ya miaka kadhaa. Wengine wanasema watatafuta Mungu akizeeka. Wengine wanasema wagali watoto, bado haijafikia wakati wa kumtafuta Mungu. Lakini wakati wa kuwa na kiu cha kumtafuta Bwana ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wakati unaposema mtu mdogo hawezi akaokoka na akasimamia wokovu, hayo ni mahubiri ya shetani. Daudi alikuwa mdogo wakati ule, alikuwa anaua dubu na simba akilinda kondoo za baba yake, na wakati huo ni Mungu alikuwa anamsaidia, kumaanisha kwamba alikuwa na Mungu, ndio maana Mungu alimtetea na kumpigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati wa kumtafuta Mungu ni sasa hivi, si kesho, sio kesho kutwa, sio mwaka ujao, ni sasa. Wakati wa kumtafuta Bwana na kuwa na kiu cha kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akasema nitamtafuta Bwana na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usigoje mpaka wakati wa uzee uingie, wakati ule unashikiliwa mkono kutembea, hati sasa ndio unataka kumtafuta Mungu. Wakati wa kumtafuta Mungu ni saa hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema anatafuta walio na kiu cha kumtafuta ili apate nafasi ya kuwabariki. Basi neno la Mungu likasema, tukiendelea kusoma pale, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchofu isiyo na maji. Basi Daudi alitamani Mungu amuongoze, alitamani, alisikia kiu, he was thirsty. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kupata neema ya Bwana ile itasababisha kile kiu kuwa ametosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akawa na kiu kubwa sana kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha tuone neno la Mungu inasemaje katika mstari wa pili pale. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Daudi alikuwa anasimama patakatifu ili kuona nguvu za Bwana. Kusimama patakatifu ni kuenda katika nyumba ya Bwana, ni kujitolea kuingia katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuona nguvu za Mungu, kwa ajili ya kuona vile Mungu anavyotenda kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hawako tayari kusimama patakatifu, hawako tayari kusimama patakatifu. Ni wakati unaenda kwa kanisa, ni wakati unaingia kwa nyumba ya Bwana, ni wakati unamwamini huyo Mungu ya kwamba anayo nguvu ya kutenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake aliye na nguvu ndiye unamwendea kama hako na uwezo wa kukupatia kile unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So yeye alisema anataka kuona the power of God, anataka kuona nguvu za Mungu. Basi ikaongezea kuwa na kiu cha kumtafuta Bwana. Watu wengi huwa wanataka kuona Mungu lakini hawana kiu cha kumtafuta. Unataka uone Mungu kwa maisha yako lakini kiu hakiko hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Daudi akawa na kiu kwa ajili ya kuingia mahali patakatifu, kwa ajili ya kuingia kwa nyumba ya Bwana, kwa ajili ya kuingia kwa kanisa, kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona siku ya Sunday imefika na ushtuki wakati ule umeamua hautakuja kanisa, hauna kiu cha kumtafuta Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna kiu kabisa. Wakati ule unakaa hivi, unaweza kuwa na nafasi ya kuja kwa nyumba ya Bwana, labda lunch hour service, ama ukuje hivi nini service, unaweza kuja kesha, unaweza kuingia Sunday service. Kwa hakika unaweza kuja ukitaka, lakini haushtuki kama hujakuja, haujaingia kwa nyumba ya Bwana. Kwa hakika ni kumaanisha kile kiu hakiko. Manake ni vyema kuwa na kiu cha kusimama katika patakatifu pa Bwana, kuenda katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kumtafuta ili ukapate kuona nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni wangapi mtu akija kwambie leo uendi kanisa, watakubali kwa haraka na wakose kuingia kanisa? Ni wangapi mtu akitokea kwambie hautaenda kanisa, utakataa hiyo maneno yake na utaweza kuingia kwa nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kama utakataa pingamizi yote, basi ni kumaanisha una kiu cha kusimama patakatifu, na kwa hakika lazima utaona nguvu za Bwana. Wakati mmoja nilikuwa mshirika, nikaamua kwenda kesha. Tulikuwa na mkesha karibu kila siku katika huo wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya caretaker akafunga mlango kabla sijatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilikuwa naishi nyumba ya ghorofa. Wakati alifunga mlango, mimi siku hiyo nilikuwa na kiu sana ya kufika katika nyumba ya Bwana, na sio siku hiyo peke yake, siku zote nimekuwa na kiu ya kufika mahali patakatifu pa Bwana ili nikapate kumuinua. Basi wakati alifunga, hiyo haikunishtua. Nilimwambia basi umefunga, sawa, hata si kubishana naye. Kaenda first floor, nikaangalia pale vile kumejengwa, nikaona ninaweza ruka niende chini. Mimi nikapanda hapo hapo juu, nikateremka, nikaruka mpaka chini.
Yeye akabaki hapo na ploti yake na gate yake amefunga, nikaenda kesha. Kumaanisha kulikuwa na kiu ya kumtafuta Bwana. Hivyo basi nikaamua lazima niende kesha kwa ajili ya huyo Mungu, lazima niende mahali patakatifu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu siku ya leo hata kupiga absent siku ya Sunday yeye hajali. Na kuna mtu hapa kila Sunday lazima hawe kwa nyumba ya Bwana, na akiwa hajaenda kanisa anasikia kiu cha, kwa sababu hajaabudu Mungu siku hiyo. Anaishi akiwa na kiu wiki hiyo ya kumtafuta Bwana. Anahisi ni kama kuna mahali amekosea, anahisi ni kama yeye hajaokoka tena kwa sababu hajafika kwa nyumba ya Bwana. Hata kuona wengine husababisha anatafuta nafasi tu akanyange katikati ya wiki, kwa sababu Sunday kuna mambo yalitokea yale yalisababisha kwa hakika akawa hawezi fika. Ukiona haukuji siku ya Sunday na ushtuki, unaona mambo iko sawa tu, basi ujue hauna kiu cha kumtafuta Bwana. Yesu anatafuta walio na kiu kama Hana vile alivyokuwa na kiu, akaenda kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Hana alihitaji mtoto na ilikuwa ni distance kwenda kwa hiyo kanisa. Mahali walikuwa anaenda kuomba ilikuwa ni distance, lakini alijitolea kwenda, akaenda pale, manake alikuwa na kiu cha kuona nguvu za Mungu akiwa ametenda. Akaenda akaanguka hapo kwa madhabahu, akamwambia Bwana, nahitaji mtoto, tena nahitaji kijana. Haleluya. Ana akapata mtoto kwa sababu alikuwa na kiu cha kufika mahali patakatifu pa Bwana ili apate kuona nguvu za Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu siku ya leo ikifika saa 5 kabla hajafika kanisa anasikia ni kama ashakuwa mgonjwa kwa sababu ya kile kiu. Maana akishafika kwa nyumba ya Bwana anasikia kiu kimepungua, hata igawa anataka bado kumtafuta Bwana zaidi. Basi katika nyumba ya Bwana utaona nguvu za Mungu. Daudi alisema mahali pake patakatifu, mahali pa Bwana patakatifu, ataziona nguvu za Bwana na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alisema katika nyumba ya Bwana hatakuwa bawabu pale, hataweza kutoka kwa nyumba ya Bwana hadi uzee wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawa anaingia kwa nyumba ya Bwana. Na Daudi alikuwa amebarikiwa. Daudi alikuwa mtu wa kubarikiwa, lakini bado alikuwa na kiu cha kumtafuta Bwana. Kuwa na kiu cha kumtafuta Mungu si kwa sababu hauna, na si kwa sababu uko nazo, na si kwa sababu una kidogo. Kiu cha kumtafuta Bwana ni wakati umejitolea kwa ajili ya Mungu hawe pamoja nawe, Mungu akutetee, Mungu akupiganie na atende makuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Daudi kuna jambo lingine halitambua kwa Mungu, ndio maana alikuwa na kiu cha kumtafuta zaidi. Verse 3. Hapo hapo tu, Psalms chapter 63 verse 3. Neno la Mungu inasema namna gani? Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Because your loving kindness is better than life, my lips shall praise you. Daudi alijua Mungu ni mwenye upendo wa ajabu, Mungu ambaye alimtuma mwana wake wa pekee kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Mungu. Basi Daudi alijua Mungu ako na upendo mkubwa sana. Daudi alijua kwamba kwa hakika anapenda watu wake, maana akatumana kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya kutolewa kwa mateso ili kupelekwa Canaan. Huo ni upendo alikuwa ameonyeshana kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya mwana wa Mungu kuja duniani kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Akamtoa mwana wake kama sadaka kwa ajili ya ukombozi, Kwa hakika Mungu ni mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unajua kwa hakika Mungu ni mwenye upendo? Unajua Mungu anakupenda? Daudi alitambua kwa kweli God ako na, ama Mungu ako na loving kindness. Yaani upendo wake ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na ukarimu wa upendo. Mungu anapenda kila mtu. Si kwa sababu uko nayo ama hauna, na si kwa sababu hauna unaona ni kama Mungu hakupendi, na si kwa sababu uko nayo unaona ni kama Mungu hakupendi. Mungu anapenda kila mtu. Kwa hakika upendo wa Bwana ni wa ajabu. Sijui kama mnaweza jua vile Mungu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu yeye anapenda watu wake hata kuliko uhai. Anapenda waliokufa na walio hai. Yeye anapenda watu wake kuliko vitu vyote duniani na hata juu mbinguni. Anapenda watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu anakupenda kiasi hiki, kwa nini na wewe usijitolee kwa ajili yake? Daudi akatambua ya kwamba Mungu ni wa upendo, ndio maana akawa na kiu cha kumtafuta huyu Mungu ambaye ako na upendo kiasi hiki. Akawa na kiu cha kutaka kuona nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anatenda mambo makubwa namna hii. Haleluya. Number 3, ambapo tutasoma mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu inasema namna gani? Ndivyo nitakavyo kubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise you with joy, joyful lips. Mungu anasema, Daudi anasema yeye atamwabudu Mungu. I will worship you God. Nitakuabudu, nitakusifu kwa sababu ya matendo yako makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kumaanisha Daudi alitamani, alikuwa na kiu cha kumwabudu Bwana, alitamani kumwabudu Mungu, alitamani kuinua jina lake kulingana na vile alivyo mwenye nguvu, vile alivyo na upendo. Akatamani kumwabudu, akawa na kiu cha kufika kwa nyumba ya Bwana. Ni wangapi walio na kiu cha kufika katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya matendo yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akawa amejitolea. Anasema hapo mstari wa 4, thus I will bless you while I alive. I will lift up my hands in your name. Atainua mikono kwa jina la Bwana. Watu wengi wapendi kuabudu Mungu, hawana kiu hata kidogo. Hata akifika apate mumemaliza praise and worship, yeye hana shida. That's not a problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kuwa ukipata tushamaliza praise and worship, unapiga magoti, unalia, unamlilia Bwana, unamwambia kwa hakika nimemiss kitu cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katika nyumba ya Bwana kuna watu wako na kiu cha kumwabudu Bwana kwa nyimbo, kwa maombi, na akimiss moja anasikia ni kama ako mgonjwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninaona wakati mwingi, wakati ule Mungu ametutuma sehemu mbalimbali, unapata ya kwamba apostle ananiambia vile nimemiss lunch hour, nasikia kiu, nasikia kuna kitu nimemiss. Yani I'm not comfortable. Ninajua hiyo ni kiu cha kumtafuta Bwana. Kuna watu hata wakimiss They don't care. Yani haujali, haujui kuna kitu cha maana umekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anauliza wako wapi watakao usikia kiu cha kumwabudu Bwana? Wako wapi? Wako wapi watakao kuwa na kiu cha kuinua mikono mbele za Bwana na kumwabudu? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake anataka kubariki watu wake, anatamani kuwainua. Yeye ni mwenye upendo, ni wa neema nyingi, hana upendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ajili hayo anatamani kutenda kwa watu wake, anaotamani kutenda kwao. They don't care about worshiping God. They don't care about attending the church. They don't care about coming into kesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akauliza wako wapi walio na kiu? Je, unasikianga uko na kiu hata ya kukuja lunch hour service ukipata nafasi? Sisemi uache kazi, manake ukiwa busy kazi basi Mungu anajua uko kazi, lakini hauna kazi, you are just there. Instead of coming to lunch hour service, unaenda kwa nyumba za wengine kupiga tu kelele pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Una choose kurest kwa nyumba yako, just kukaa tu kuwatch TV instead of coming to the church, mahali patakatifu kwa ajili ya kumuita Bwana. Wako wapi watu ambao tutashikana mkono, wako na kiu cha kumtafuta Bwana? Where are they? Roho Mtakatifu anauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Number 6. Number 3, verse 6. Number 3. Wacha tusome hapo verse 6. Ninapokumbuka kitandani mwangu. Hey. Daudi anapokumbuka akiwa kwa kitanda chake, nini atafanya? Ni na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. When I remember you on my bed, I meditate on you in the night watches. That means Daudi mara nyingi alikesha kwa ajili ya kumtafuta huyu Mungu, maana alikuwa na kiu, kiu cha kumuona, kiu cha kuona nguvu zake, kiu cha kumwabudu. Kwa ajili upendo wake ulivyo mkubwa, alikuwa na kiu. Maana yake kumaanisha hata akiwa kwa nyumba akikumbuka tu, anaenda kukesha kwa ajili ya Bwana. Sisi tumekesha mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tumekesha na kulala pande moja mpaka asubuhi. Kesho yake una turn the other side. Kesho kutwa unarudi this side na bado ina uchungu haijapona, maana kulala pande moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiwa umelala pande moja, hata kama utasinzia kidogo, lakini mara nyingi ni ile uko macho. Unakutana na mtu asubuhi anakuuliza kwani hukulala? Tumepiga magoti tukimtafuta huyu Yesu tukiwa na kiu cha kutaka kuona nguvu zake, mpaka magoti na kuwa nyeusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga masaa mawili leo, masaa mawili kesho, masaa mawili kesho kutwa, masaa mawili ama matatu, ukipiga magoti. Watu walio na kiu cha kumtafuta Bwana, cha kumtafuta Mungu. Tumekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumekosa kuja kesha, usione ni starehe tu, labda tumeshikana mahali, lakini kama hakuna mahali tumeshikana, tuna make sure tuko hapa kesha kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Unampata mtu anaweza pata nafasi akakuja kukesha, akakuja kumtafuta huyu Yesu, lakini kwa sababu hakuna kiu cha kumtafuta Bwana, unapata yeye ana shughuli. Kwanza siku hii akikosa kukesha ndiye anafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewapa story ya vile wakati mmoja nilikuwa nazuiliwa kwenda kesha, nikasimama kwa balcony first floor kwa hiyo plot, nikaruka mpaka chini, nika make sure nimefika kwa nyumba ya Bwana kulingana na ile kiu nilikuwa nayo. I couldn't afford Kwenda kwa kitanda kulala. No. Singe afford hiyo juu ya kiu. Kiu chako ulipeleka wapi? Roho Mtakatifu anauliza. Haleluya. Ni mara ngapi umekaa kwa nyumba mpaka jioni, haujali kama kuna kwenda kanisa, alafu unajidanganya utaangalia kwa TV? Hiyo ni uongo. Unajidanganya tutaabudu pamoja kwa mitandao. Wacha kudanganya Roho Mtakatifu. Wakati unajitolea we mwenyewe na kwenda kwa nyumba ya Bwana na kuabudu Mungu, hapo si kama ukiwa kwa nyumba yako. Kwa nyumba yako utakuwa pale, mara sahani imeangushwa na mtoto, mara unashughuli, mara unaitwa pale nje, mara wageni wamekuja, utaabudu saa ngapi? Wewe acha kudanganya, ingia kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya Mungu atende katika maisha yako, ingia katika mkesha. Yesu anatafuta watu walio na kiu cha kuingia katika mkesha mahali hapa. Haleluya. Niliangalia mkesha uliokuwa umepita sikuwa, lakini ingine hii inakuja na nitajaribu sana tukiwa na apostle tukue. Kama kuna mahali tunaenda nafikiri tutairisha, na kama hakuna bado tutakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona watu vile wanatembea katika mkesha wakiomba. Hata mimi nikainua mikono nilikiwa mahali niko, nikasema Bwana, tazama wapendwa vile walivyo na kiu kwa ajili ya kukutafuta wewe Bwana, watie nguvu, waongezee nguvu Bwana, wapokee wanachotamani kwa ajili ya kiu walichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakiomba hivyo, sisi hatuko, lakini wanazunguka kila mahali wakiomba, wakimuita Bwana. Wewe ambaye unalala siku ya mkesha, hauna kakiu hata kidogo. Ukeshe siku moja, manake kwa nyumba yako unaweza jidanganya unakesha, lakini hakuna kukesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu ya kumtafuta Bwana. Nasema Ann alimtafuta Mungu. Kuna watumishi wa Mungu walikuwa na kiu, na kwa hakika Yesu alifungua njia kwa ajili yao na kutenda. Sema amen. Basi kwa ajili ya kuwa na kiu cha kumtafuta Mungu kiasi hiki, naye Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini kwa walio na kiu cha kumtafuta Bwana? Let us see the advantage kwa ajili ya kumtafuta Bwana, kwa ajili ya kuwa na kile kiu. Twende hapo tu mstari wa 7. The same book, verse 7. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mabawa zako nitashangilia. Because you have been my help, therefore in the shadow of your wings I will rejoice. Daudi anasema kwa sababu ya kuwa na kiu cha kumtafuta Bwana, naye amepatikana. Wakati uko na kiu cha kumtafuta Mungu, naye hatakuwa msaada wako. Kwa kivuli chake utafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakuwa msaada wako, hatakuongoza, hatakupigania, hatakutetea. Majaribu yakija, yeye atakuwa pale akupiganie, na wewe utafurahia kuwa kwa kivuli chake. Maana wachawi watajinua, watakutana na moto. Maugonjwa yatajinua, yatakutana moto wa Yesu. Watu watajinua kinyume nawe, lakini siku zote utakuwa mshindi, maana Yesu ako pale akutetee na akupiganie. Ukiwa na kiu cha kumtafuta Bwana, nakwambia hautahangaika kwa maisha yako. Kwa hakika Yesu atatenda kwako, atakuwa kivuli chako kama vile kuku inalinda vifaranga wake, hivyo ndivyo Mungu atakulinda. Kwa hivyo ni kumaanisha kila taka itakayojiinua itakutana na moto na itaweza kukufikia, na wewe utafurahia kuwa katika kivuli cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Uko na kiu cha kumtafuta Bwana? Twende namba 8. Nasema, nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitengemeza. My soul follows close behind you, your right hand upholds me. Nafsi yako itakuwa karibu na Bwana na yeye hatakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yote ambaye ameshikwa mkono na Bwana, hakuna majaribu yatakaonchinua kwake yapate nafasi. Kila wakati majaribu yakija, yule Bwana hatakutetea, atakupigania na atakuwezesha kufuka yale majaribu. Ni kama vile nipeana example, manake kuna siku Mungu alinipa hii neno siku ingine. Basi kukiwa na mtaro mahali na umeshika mtoto wako mkono, ukifika hapo kwa ajili ule mtaro, we unafanya nini? Unashika mtoto, unamuinua, unaruka ule mtaro, umeshika mtoto unamweka ng'ambo ile. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anatenda kwako wakati majaribu yanakuja na wewe uko na kiu cha kumtafuta. Wakati majaribu inakuja na wewe unajitolea kwake, na kwambia hata vile amekushika mkono wa kuume, hata kuinua, hata kufukisha yale majaribu. Watu watakuwa wanajiuliza, na wewe ulifanya aje ili ukafikia hiki kiwango? Ni kwa sababu na wewe umejitolea na kuwa na kiu ya kumtafuta Bwana na kumuona. Basi naye Mungu akakuwa pamoja nawe, majaribu yakija anakufukisha. Kwanza unarukanga kama umemshikilia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unamweka the other side, unamshika mkono, unamwambia tuendelee. Ni kweli ama si kweli? Hivyo ndivyo Mungu anatenda kwako wewe ambaye uko na kiu cha kumtafuta Mungu. Wewe unasikia kwamba kabla hujafika kwa nyumba ya Bwana kuna kitu umemiss, kuna kitu hujafanyika. Wewe wakati unasikia hujamuimbia Mungu, unasikia kuna jambo hujafanya. Wewe ambaye unasikia kabla hujatoa sadaka ni kama umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu naye anakushika mkono wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mjui pia kuna watu wana kiu cha kutoa. Yeye kabla hajatoa sadaka zake, he or she is not comfortable. Anasikia kuna kitu amemiss. Hata wengine wanatuma kwa simu, ambia mchungaji hiyo sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kesi ya miss tu kanisa, anatuma sadaka. Na si kumiss kwa kupenda kwake kama vile watu wanafanya. Manake wengine wana miss kwa kupenda kwao. Unakaa kwa nyumba, unaanza kutafuta movies za Nigeria, ulikuwa uabudu kwa TV lakini sasa unabadilisha channel, unaenda pande nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ule mtu anatuma sadaka yake hata kama amefungika kiasi gani. Kuna wengine they don't care, hawasikii kama kuna kitu imefanyika. Aingie kanisa, asipoingia, ako tu sawa. Hata tukija tuombe tu na twende nyumbani, ako sawa. Hapa kuna watu mkiingia hivi tuseme mmeingia saa 5 ama saa 4, alafu tukuje tuombe tu na hatujatoa sadaka, hatujafanya nini, alafu tuambie endeni nyumbani. Wengine watakataa, watasema hapana mchungaji, lazima ni kama una kichwa mbaya, lazima tuabudu. Haleluya. Manake yule mtu kabla hajaabudu, yule mtu kabla hajatoa sadaka zake, yule mtu kabla hajafanya hiyo kazi ya Bwana, anasikia kuna kitu inamsukuma, hako na kiu. Kama vile nimesema mnunulie mtumishi wa Mungu suti, kuna ule sasa anasikia kiu, anauliza hii measurement iko wapi? Iko wapi? Hello. But if you find yourself that you don't care, hata ujali, hata ukumbuki, unafanya kukumbusha, bas there is a problem somewhere. Nisisikie mtu akiniambia kwamba mtumishi wa Mungu, sijui ni nini inaendelea kwa maisha yangu. Kwanza nijiulize kama una kiu cha kumtafuta Bwana kabla hujaniuliza hiyo swali.
Kabla hujaniuliza sielewi biashara yangu nimeanza lakini hakuna customer, jiulize kama una kiu cha kumtafuta anayepeana customer, anayepeana baraka, anayepeana kazi, anayepeana ndoa. Je, unamtafuta anayeleta amani kwa ndoa yako? Unamtafuta huyo, uko na kiu cha kumtafuta hawe nawe, manake akikuwa na wewe hatakupigania, akiwa na wewe atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Atakupigania na kukutetea namna gani? Number 3, ambapo ni tunaenda verse 10. Neno la Mungu linasema hivi. Number 9. Tuanze hapo number 9. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. But those who seek my life to destroy it shall go into the lower parts of the earth. Mungu atawaweka chini wote wanaojiinua kutafuta uhai wako, watawekwa chini. Mungu atawaangusha, hawatapata nafasi kwako. Haleluya. Wote wanaojiinua kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya mafanikio yako, utakuwa unawaona kule chini first floor, na we uko fifth floor, sixth, 20th floor. Mungu anaendelea kukuinua. Sasa mtu anapiga kelele first floor na we uko 20th floor. Sasa mna uhusiano gani? Mtu anakutafuta kule chini akuue, lakini we ushawekwa kule fifth floor. Hata kufikia saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukiwa na kiu cha kumtafuta Bwana, Yesu anakutetea, Yesu anakupigania kwa maadui wako, hawatapata nafasi. Waganga na wachawi watajiinua, lakini watapata wewe ni fire. Watu watajiinua kwa maisha yako, watakuwa na kutafuta huko chini wamewekwa, lakini wewe uko juu. Sasa pale chini hawatakupata, maana uko juu. Ushainuliwa na Bwana Yesu Kristo. Ukiona unabishana na watu wa plot mpaka unalia, bado hujakuwa na kiu cha kutafuta Mungu. Uko bado. Uko bado. Saa hiyo ulikuwa unabishana mtu wa plot, ungekuwa kwa nyumba ya Bwana kama Ann, ukilia akupatie amani kwa plot yako, akupatie amani kwa ndoa, akupatie amani kwa kazi yako, lakini si kukaa kule chini na watu walio chini kuanza kubishana nao. No, haiwezi kwenda namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio chini ndio hao wanataka kukuangamiza. Ndio maana wanakuambia mahali unaenda kanisa sio pazuri, mahali unaenda kanisa hapafai. Kama vile umesikia wengine wakitoa ushuhuda, watu wa kwao walikuja mpaka Nairobi wakitumwa kwa ajili wakuja wawatoe kwa hii kanisa, lakini wakakataa. Na walipozidi kukaa hapa wamebarikiwa. Yesu amewainua, amewawezesha kujenga nyumba huko nyumbani, amewezesha kujenga nyumba Nairobi isiyo ya kulipa. Saa hii wanatembelea gari yao, wanaenda wakiwa wamekaa chini, kwa sababu hawakusikia sauti ya watu wamewekwa chini, wako chini yao. Wewe unaanza yeah. Hatu unasema nishuke, anasema hey, shuka huku kuna ndio kuna. Sasa wewe unashuka, acha kushuka. Endelea kukaa hapo juu ambapo Mungu amekuinua. Na wewe ni wakati ule uko na kiu cha kumtafuta huyu Yesu. Unakaa katika nyumba ya Bwana bila kusikiza masauti ya shetani. Unasikiza sauti ya Bwana kutoka juu, lakini usisikize sauti ya maadui kutoka chini, maana watakuita na utashuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Daudi hakusikiza walio chini. Neno la Mungu limesema pale, yeye alikuwa ameinuliwa na alisema ya kwamba maadui wake wamewekwa chini, kumaanisha yeye alikuwa ameinuliwa juu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake maadui wako wakiwekwa chini, we utakuwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Number 10, verse 10. That is number 3, but number 4, but verse 10. Neno la Mungu inasema namna gani? Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki za mbwa au maadui. Neno la Mungu inasema ya kwamba they shall fall by the sword, they shall be a portion of jackals. Basi watatolewa wawe riziki wa mbwa mwitu, watakufa kwa upanga. Kumaanisha wakiinua upanga wanajiangamiza mwenyewe, wanajiangamiza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maadui ambao wamejiinua kwa ajili ya maisha yako wataharibiwa, watachukua chakula cha mbwa mwitu. Kama na wewe uko tayari kumtafuta Bwana, kama uko na kiu cha kumtafuta Bwana, na kwa hakika unachukua hatua, maana kuna wale wanasema wana kiu lakini hawachukui hatua. Wakati umesikia kiu cha maji, unafanya nini? Unaenda unachukua glass, kama una dispenser unaenda unachagua unataka warm ama unataka baridi, unaweka na unakunywa. Ni kweli ama si kweli? Ama kama huna hiyo unaitisha, hey, fulani, hey, niletee maji ya kunywa. Mtoto wako anakuletea maji, unakunywa. Na kama hujachukua hatua ya kuitisha ama kuendea yale maji, je, utaweza kunywa maji? Kuchukua hatua ni wakati unajitolea kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitolea kumtafuta huyu Yesu ambaye anakutetea kwa maadui, ambaye anakupigania. Hata adui akijiinua kiasi gani, Mungu anakuwa pale akupigania na kukutetea, ambaye wale watakaoinua upanga watajiangamiza kwa ule ule upanga tu, ambaye akisimama na wewe watakaobigirisha jiwe likikuelekea litawarudia wao, manake ana nguvu sana wao. Mungu ambaye anakutetea kwa wale wanakuchimbia shimo wanatumbukia wenyewe. Nahurumia sana wale walisema tutaisha, manake wanaendelea kuisha polepole. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakijua wabadilishe ile neno na wakuja watubu, manake na sisi hatupigani nao, na kwa sababu tuko na kiu cha kumtafuta huyu Mungu tuone nguvu zake zaidi, na yeye ametuweka kwa mabwawa yake, yeye ametushika mkono. Kwa hivyo hakuna wakati tutaweza kuisha, tutaendelea kuinuliwa, tutaendelea kubarikiwa, washirika wataendelea kuinuliwa. Washirika waliokuwa wanaitwa hoi hoi ndio hawa wametoa ushuhuda vile Yesu ametenda mambo makubwa kwao, mpaka hata siku ya leo Yesu anatenda. Hata wengine hata kama hawana hizo nyumba na hawana hayo magari, lakini wamebarikiwa. Kuna wale wamebarikiwa na afya, kuna wale wamebarikiwa na kazi, kuna wale wamebarikiwa na kuwa na amani na kupata nafasi ya kumwabudu Bwana tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliitwa hoi hoi, hauna madeni kwa sababu una kiu cha kumtafuta Mungu. Ukiona uko na madeni, angalia kama saa ingine utaweza onekana lunch hour service. Je, wewe unaonekana? Unaonekana kesha? Je, siku ya Sunday unaonekana kwa wakati unaofaa, ama unakuja saa 6 wakati watu wameabudu mpaka kiu wakasikia unajua vile umekunywa maji, ukikunywa maji ngutu ngutu unasikia. Saa hiyo wewe ndio unakuja, kumaanisha hukuwa na kiu cha kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unaweza kosa nafasi wiki mzima, lakini siku ya Sunday Ikifika, una make sure kwa wakati unaofaa uko kwa nyumba ya Bwana. Una make sure umetoa sadaka zako vile inavyostahili. Una make sure umeabudu Mungu jinsi inavyostahili. Una make sure umesikia neno la Mungu na umefuatilia. Haleluya. Na unapata Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko na kiu? Unaweza pata nafasi katikati ya wiki. Haleluya. Unaweza pata nafasi kesha, lakini usingizi wa inakulemea. Kuanzia leo kataa usingizi. Fika katika nyumba ya Bwana ukamuite Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa sijilinganishi na wengine, lakini kuna kanisa ninajua iko mahali ukienda saa 3 magari imejaa, watu wameenda kukesha, wanaenda mapema kuliko wakati unaofaa kwa sababu apate parking. Ninaamini siku moja kutakuwa hivyo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata magari imepakiwa, imepakiwa, imepakiwa. Watu wanaenda kesha tu. Wako wapi watu walio na kiu? Jesus Love Ministries ya kumtafuta Bwana. Na vile wanapark magari hivyo wakiingia kesha, ndivyo wanabarikiwa. Ndivyo Mungu anafungua njia zao. Unasikia mtu anasema akaunti yangu imeingia 200 million, lakini ako pale anapiga magoti siku ya kesha, anakuliwa na umbu na anazidi kumtafuta Bwana, maana na kiu cha kuona hizo nguvu za Mungu zaidi. Wako wapi? Unapata mtu hata baiskeli hana na huwezi kukesha, huwezi kuja hapa kukesha. Sasa nataka to make sure kesha tuko serious kwa kesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama mzee wako ni mkali kiasi gani, Mungu atatenda jambo, atakwambia uenda kesha kama yeye hajaokoka. Na kama ameokoka mtakuja pamoja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mke wako anakukataza, atakuachilia ukuje kesha. At least utafute Bwana. Ninaona watu wakifunguliwa. Ninaona siku ya leo watu wakikombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliniambia baada hiyo neno, kuna watu watasema kwa hakika mimi Mungu nipe kiu cha kumtafuta Bwana. Naye anasema ya kwamba anaenda kufungua milango na madirisha mbinguni kwa ajili ya kubariki watu wake. Anaenda kufungua milango na madirisha mbinguni kwa ajili ya kumwagia watu wake baraka, kwa ajili ya kuwainua, kwa ajili ya kufungua njia zao. Na tabiria neema itawale juu yako siku ya leo. Anga yako ikafunguke siku ya leo, maisha yako yakakombolewe. Yesu akafungue njia zako leo. In the name of Jesus. Using'ang'ane tena katika maisha yako, usihangaike tena katika maisha yako. Anga yako ikafunguke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akafungue njia zako na kutenda mambo makubwa kwako. Hakuna unabii na ahadi ya Bwana ambayo haiwezi timia. Inategemea kiu chako cha kumtafuta Bwana ni kiasi gani. Kiu chako ni kiasi gani? Kiu cha kumtafuta Bwana unajitolea kwa kiasi gani? Kuna watu wako na kiu kiasi ya kwamba Mungu akinitumia kusema hakuna kitu fulani, unapata huyo mtu ameenda na ameleta, na akileta nasikia nimetosheka. Kama unatoa kakitu kwa nyumba ya Bwana na unabaki roho yako ikiumika, hauna kiu cha kumtafuta Mungu. Mwambie Yesu leo akupe neema upate kiu ya kumtafuta Mungu. Hakuna kitu kizuri kama uko kwa Mungu. Anasema kwa kivuli chake utafurahia. Manake Daudi anasema kwa mabwawa yake, kwa kivuli cha mabwawa yake anafurahia. Hakuna kitu kizuri kama mganga akijiinua, anapata we uko na nguvu za Mungu na anakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha maana sana. Mtu mmoja alienda kubishana na mganga kwa matatu. Alikuwa anajiita pastor.
Mganga alikuwa na ile vyombo yake amekota, sio alikuwa anaenda kutibu ama ametoka kutibu watu. Akamwambia, we nyamaza. Pastor akaendelea kusema, oh, sitanyamaza. Na yeye hakuwa na kiu cha kumtafuta Mungu na hakuwa na kwa kifuli cha mabwawa ya Mungu. Ati oh, hapana, hautazuia injili. Akaambiwa, mganga akaamka mara ya pili akamwambia, wacha kunipigia kelele. Akaenda, hey. Mganga akamwambia, saa ile nitaamka utakaa chini. Nakwambia mganga aliamka. Huyo alikuwa anajiita pastor akakaa chini. Kwa matatu akakaa hapo chini amenyamaza. Aongee. Njoo ni mtu wa kujifananisha. Kwa kanisa kuna watu kama hao ambao hawana kiu cha kutafuta Mungu ili Mungu apiganie na walinde. Kuna pati yako, kuna upande wako wa kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna upande wako wa kujitolea ufike kwa nyumba ya Bwana umuite. Basi kukawa na pasta mwingine kwa hiyo gari ambaye alikuwa ameokoka, ambaye alikuwa na kiu cha kumtafuta Mungu, ambaye Mungu alikuwa amemwekea mabwawa yake. Akasimama akasema, no, hatutatawaliwa na mganga kwa jina la Yesu Kristo. Mganga akamuuliza, umeona mwenzako mahali amekaa? Akamwambia ndio, lakini mimi siwezi kaa. Mganga akamwambia mara ya pili, nikisimama utakaa chini kama mwenzako mahali amekaa. Pastor alikuwa ameokoka ukweli, akasema hawezi kaa, anajua Yesu ni Bwana na ana uwezo wa kupigania watu wake. Mganga akaenda kuamka. Aliamka hivi, alifikiria mapasta wote ni the same. Mganga mwenyewe ndiye alienda kukaa mahali alikalisha mwenzake. Mganga akakaa chini. Watu kwa matatu akashangilia. Nafikiri siku hiyo waliokoka wote. Akaenda akashika ule dugu, akamwambia amka na utafute Mungu kwa bidii, kuwa na kiu ya kumtafuta huyo Mungu akupiganie. Mganga akaachwa amekaa, watu akashangilia. Je, nguvu za Mungu wako zinaweza onekana? Tumeenda boma mingi ambazo waganga na wachawi wametawala, mapepo inapiga nduru kule na kupiga mabati, na tukaomba na Mungu akafungua zile boma zikae kwa huru, watoto wakaacha kuanguka, wakaacha kuteseka, na watu wakafunguliwa. Hata nikianza kushuhudia ni mambo mengi Mungu ametenda. Manake Yesu, manake kwanza tuko na kiu ya kumtafuta huyu Mungu, haonekane na nguvu zake zionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale neema yake inatutawala, neema yake inatufunika. Atakayejitolea kumtafuta huyu Mungu, neema ya Bwana Yesu itakufunika. Shetani atajaribu kuchinua kwako, lakini hatafanikiwa. Na hakuna siku utakuja kuniuliza, je, mchungaji, mimi nataka uniambie sielewi nini inaendelea. Kwa nini? Kwa sababu biashara yangu inaendelea kwenda chini. Kabla hujakuja, jiulize kama una kiu cha kumtafuta Yesu. Na ujiulize umekuja mikesha ngapi katika huu mwaka? Umejitoleaje siku ya Sunday hata kama hujapata nafasi ya kesha na katikati ya wiki? We unajitoleaje ama unakuja saa 5 ndio unafika kwa nyumba ya Bwana? Na pale ukipata answer, now you can come. Unaweza kuja uniambie, mchungaji, mimi unjitolea kwa fungu la 10, na mimi huwa najitolea kufika kwa nyumba ya Bwana saa 4 kamili kabla ifike na kuwa nimekaa. Ukija na maneno kama hayo, nitachukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili yako. Mungu atende kwa maisha yako. Manake nitajua labda shetani hakuna kiwango kile amejiinua, Na wakati wote Mungu tuweka juu ya shetani, si chini yake. Sema amen. Ukuje uniambie kadi zote nisha ziko clear, sina ndeni na Mungu. Plenchi zangu zote nishatoa. Lakini sielewi nini naendelea, maana mke wangu tunapigania kelele kila siku. Watoto wangu hawafanikiwi. So ukija uniambie kila jambo unajitolea kwa ajili ya Bwana, basi hiyo iko sawa sawa. Lakini ukija alafu nikuulize unatoa fungu la 10? Nilifinyiliwa sana. Sasa wewe naona tutaendelea sana. Manake nitakwambia ndio urekebishe upande wa fungu la 10 na ukuje. Unafika kabla ya saa 4 kwa kanisa. Basi rekebisha hapo kabla hujakuja kwa ofisi ama kwa mtumishi wa Mungu. Halo. Manake lazima tuwe na kiu cha kumtafuta Bwana ili huyo Mungu apate nafasi kwetu. Simama mbele za Bwana. Simama, mwambie Yesu na kiu. Uko na kiu cha kumtafuta. Mwambie Yesu natamani atende kwako. Mwambie Yesu natamani afungue njia. Unatamani atende katika maisha yako. Nataka mtu atamke neno siku ya leo kwa ajili ya kuwa na kiu ya kumtafuta Bwana, kwa ajili ya kuwa na kiu ya kutafuta huyu Yesu. Mwambie jambo, ambia Yesu jambo. Umesikia ushuhuda siku ya leo ya hiyo masaa tumeisongesha kwa ajili ya ushuhuda. Kwa hivyo siku ya leo kuna jambo kubwa Mungu ametenda kwa ajili ya watu wake, naye atazidi kujitukuza. Katika huyo ushuhuda Yesu alikuwa hapo kwa ajili ya kutukuzwa kwa matendo yake, kwa ajili ya yeye akapate kuinuliwa zaidi. Na anatazama, anatafuta watu walio na kiu cha kumtafuta huyu Bwana ili akawabariki, ili akawainue. Jinsi Hana alikuwa na kiu, jinsi Daudi alikuwa na kiu cha kumtafuta Bwana, jinsi watumishi waliotangulia walivyokuwa na kiu cha kumwona Yesu, na Yesu akatenda kwa ajili yao. Na wewe mwambie Bwana unatamani kumuona, natamani kuona nguvu zake. Anza kutamka neno kwa Bwana. Tamka neno. Rima santa rabosikarda. Na kuita Bwana ukatende. Natamani kukuona Bwana. Natamani kuona nguvu zako Bwana. Natamani kukuona kwa maisha yangu. Bwana, niongezee kiu cha kukutafuta. Bwana, niongezee kiu cha kukutafuta Bwana. Achilia nguvu zako, Roho wako Mtakatifu akatawale kwa ajili ya kuwa na kiu cha kukutafuta Bwana, kwa ajili ya kuwa na kiu cha kukuona Bwana, kwa ajili ya kuwa na kiu cha kukuabudu Bwana. Nipe neema nikawe na kiu cha kukufanyia kazi Bwana. Achilia neema ya kipekee kwa ajili nikawe na kiu ya kukutumikia Bwana, nikakutumikia hata kwa mali yangu, nikakutumikia pamoja na familia yangu Bwana. Tupe kiu cha kukutumikia, kiu cha kukuimbia, kiu cha kuinua jina lako, kiu cha kuingia kwa nyumba yako, kiu cha kuhubiria watu na kuwapate kufunguliwa. Bwana, achilia kiu cha kipekee Bwana, tuongezee kazi tukakutumikie Bwana. Ongezea kazi, ongezea kiu kwa ajili ya kukutumikia Bwana. Na siku tuko tayari Baba. Achilia neema kwa watumishi, kwa shirika, kwa ajili ya kupokea kiu cha kukutumikia. Achilia neema pia kwa shirika kwa ajili ya kupokea kiu cha kukutumikia Bwana. Manake wanapokuwa na kiu cha kukutumikia, unasema utawaweka kwa mabwawa yao, na pale kwa mabwawa watastarehe. Bwana, utawabariki, utawainua, utawapigania na kuwatetea. Bwana, unawasema utawaweka juu, adui watakuwa chini, chini ya nchi, manake kumaanisha hawatapata nafasi kwa ajili ya kufikia watu wako. Naomba nguvu zako zikatawale. Unasema nyama zao zitaliwa na mbwa mwitu, maana yake kumaanisha watajiangamiza wenyewe. Bwana, wataangamia katika anga, watatolewa kule na kuangamizwa na matendo yao. Bwana, ninakuomba ukatende.
Bwana, nakuomba ukafungue njia. Kwa hakika hakuna Mungu kama wewe. Tupe kiu ya kukutafuta, tupe kiu ya kuingia katika mikesha, tupe kiu ya kuingia lunch hour service Bwana, tupe kiu ya kuingia hata evening service tukipata nafasi, tupe kiu ya kuingia siku ya Sunday bila kuchelewa, bila kupiga hub center, manake wewe ni Bwana. Tupe neema ya kukutafuta, tupe neema ya kukutafuta Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Ninasema
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya. Oh, Baba, twanyenyekea kwako Yesu,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna. Oh, Baba mwenye nguvu, ninasema
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya. Oh, Baba mwenye upendo, ewe Yesu,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, nakuita kwa ajili ya kila mmoja kwa nyumba yako. Naenda kuharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu. Kila maroho machafu yote wananchi kinyume na watu wako, yote yakakutane na moto, yote yakapate kuchomeka, yakaangamia na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, kila mapepo, kila majini, maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakachomeke sasa, yakachomeke na kuangamia na kuteketea katika jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi kwa kila mmoja. Maroho machafu haya yanajiinua kuiba kiu cha kukutafuta Bwana, yote yakutane na moto, yachomeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho machafu yanasimama na kuzuia kiu cha kumtafuta Bwana, yachomeke na kuangamia na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, tupe nguvu na neema yako ikatawale. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea neema mpya ya kumtafuta Bwana, pokea kiu cha kumtafuta huyu Mungu na ukajitolee, na Yesu akatende kwako. Kapokee baraka zote huwa watu wanapokea wakati wako na kiu cha kumtafuta Mungu. Anga yako ikafunguke, maisha yako yakafunguke. Bwana akakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Mnaweza kaa. Hivyo basi, karibu sana wanaotutazama kwa mitandao. Yesu anatenda mahali hapa. Ukijitolea pia na wewe, Mungu atanena nawe, atafichua yaliyo katika siri na atatenda kwako. God bless you. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen. Shika sadaka yako kila moja.